Tanzania na tunajivunia Chuo Kikuu Mzumbe.
Kwa jina naitwa Profesa William Mwegoha, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe. Leo tumekusanyika eneo hili la Chuo Kikuu Mzumbe, eneo la Maekani, ambapo tumezindua rasmi kampeni yetu ya kupanda miti kwa mwaka huu wa 2024. Na hii kampeni kitu cha kwanza ni kwamba tunataka kufanya chuo chetu kuwa cha kijani. Hiki ni chuo kikubwa, kina eneo kubwa sana kama ambavyo mtaona kule waandishi wa habari, ni eneo ambalo bado halina miti ya kutosha. Kwa hiyo tumezindua hiyo kampeni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili eneo la Chuo Kikuu Mzumbe linakuwa ni la kijani. Na leo katika tukio letu la leo tunatarajia kupanda miti 3,000 ambayo ni sehemu ya miti 20,000 ambayo tunataka kuipanda mwaka huu. Na niseme tu kwamba zoezi hili pia ni katika sehemu ya kuunga mkono maelekezo ya juhudi za serikali za kuifanya Tanzania kuwa ya kijani. Tutakumbuka kwamba mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa Zanzibar Januari 27 alitoa maelekezo kwamba tuwe na siku za kupanda miti kila mwezi tarehe 27. Kwa hiyo sisi Chuo Kikuu Mzumbe tunatii maelekezo yale kuifanya Mzumbe kuwa ya kijani, lakini pia kwa ujumla Tanzania yetu kuwa ya kijani. Na niseme tu kwamba hapa ni mwanzo tu, miti 3,000, lakini tunategemea baada ya muda mfupi tutapata miti mingine ipatayo 17,000, alafu tutakamilisha miti 20,000 tutapanda wakati wa masika. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wote waliokuja kutuunga mkono. Ninatambua uwepo wa marafiki zetu CRDB, NMB, lakini pia kuna vikundi vya michezo Morogoro mjini ambavyo wamekuja kutuunga mkono, lakini pia serikali ya kijiji cha Changarawe, lakini pia tuna wanafunzi hapa kutoka shule ya sekondari Mzumbe, lakini na pia na shule za msingi ambazo ziko hapa jirani. Tunashukuru sana kwamba tumeweza kuwa na ujirani mwema na tumeweza kusaidiana kwenye hili zoezi. Na tuahidi tu kwamba hii ni kampeni endelevu ambapo tunataka mwisho wa siku baada ya miti 20,000 kwa mwaka huu, lakini tunataka tuendelee na kampeni hii kwa miti mingine inayofuata kwa miaka inayofuata. Sisi kama management ya Chuo Kikuu tumejipanga kuhakikisha kwamba hii miti ambayo inapandwa itatunzwa. Tuna kamati maalum ya mazingira ya Chuo Kikuu Mzumbe ambayo tumeipa kazi ya kuhakikisha kwamba wanafuatilia kwanza kwenye zoezi zima la upandaji miti, lakini pia kwenye kuhakikisha kwamba tunaitunza hii miti. Tumeweka resources za kutosha kama management ili tuhakikishe kwamba hii kampeni ambayo tunaifanya isiwe ya bure. Itakuwa ni kitu cha ajabu kusema kweli, kama ambavyo mmetanabaisha kwamba tupande miti yote hii alafu tusiitunze alafu baadaye ikaja baadaye ikaperish. Kwa hiyo nadhani kitu muhimu ambacho nataka niwahakikishie ni kwamba sisi Chuo Kikuu Mzumbe tuko serious, tunamaanisha, na hii miti itatunzwa vya kutosha. Nadhani mtakapopata nafasi nyingine kuja wakati mwingine tutapata nafasi ya kuwapitisha kuona ile miti ambayo mmeiona leo ikipandwa. Nashukuru. Tutahakikisha tunashirikiana na wadau wote, sio TBC tu, wadau wote ambao wanaanza kampeni za kupanda miti. Na kwa hiyo hata hiyo slogan ambayo ni ya mama, tutakuwa pamoja kwenye zile tarehe zile ambazo TBC watakuwa wanafanya uratibu, na sisi tutakuwa tunaungana nao, na tutahakikisha pia wakati ambapo sisi tutakuwa tunafanya mazoezi ya kwetu kwa kutegemea na upatikanaji wa miti, basi na sisi tutahakikisha kwamba tunaungana na TBC kuhakikisha kwamba wote tunafanya zoezi moja. Nashukuru. Eneo ambalo linahitaji pia ukijani mwingi, tutakuwa pia na kampeni kule Mbeya baadaye, lakini eneo ambalo tunalo kule Mbeya ni dogo, lakini pia Dar es Salaam pia ni dogo. Kwa maana ya serious campaign kabisa inapaswa ifanye hapa kwenye main campus kwa sababu ndio kwenye eneo kubwa zaidi.
Habari Tanzania, naitwa Edwin Mutoha Ntabindi, ni rais serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Mzumbe kwa mwaka wa masomo 23/24. Katika siku hii ya leo tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2024, mimi na serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Mzumbe tumeshiriki katika kampeni hii ya upandaji miti inayoendeshwa katika Chuo Kikuu Mzumbe ikiongozwa na kauli mbiu "Panda Miti, Tunza mazingira kwa kizazi cha sasa na kijacho."
Nawahamasisha wanafunzi wenzangu tupande miti ili Mzumbe iwe ya kijani.
Mzumbe.